Unajua makampuni mengi ambayo kwamba yametuzunguka yanashindwa. Hii pesa utaona hata shida yanatuzunguka, unajua yanakosa kujua umuhimu wenu nyinyi wasanii.
Baba tuendelee. Twende baba, twende baba.
Uzinduzi filamu elimu inostahiki, uvuvi haramu jamii haukubaliki.
Nawashukuru sana waliotunga mchezo huu na naomba waendelee kutunga na michezo mingine ambayo itakuwa inaonyesha hali halisi ya shughuli za uhifadhi wa mazingira ya bahari.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tukio la leo ni uzinduzi wa filamu iliyoandaliwa na Alan Culture Group iitwayo Ndonga, yenye lengo la kutoa elimu dhidi ya uvuvi haramu katika bahari yetu ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, kwani bahari ni urithi wetu.
Zanzibar, uchumi wetu unategemea pia mazingira na hasa mazingira ya baharini. Na sasa hivi sera ya serikali ni uchumi wa bluu, na katika uchumi wa bluu sekta moja kubwa ni uvuvi. Na tunatambua kwamba kuna changamoto mbalimbali za uvuvi haramu. Mimi mwenyewe ni mwana mazingira by profession. Tunatakiwa tutoe elimu ya mazingira kwa wananchi, kwa wavuvi na jamii kwa ujumla, ili bahari yetu iwe salama, kuwa na uzalishaji mkubwa wa samaki, wananchi waweze kuvua na kuweza kujipatia kipato.
Umesema kwamba angalau hii filamu yetu iwe inaonyeshwa katika vyombo vya habari. Hili ndio lishapita. Lakini mara pili mnapokuja na masuala kama haya, ningeomba kwanza njoni kwenye wizara yetu tujue na sisi tunafanya nini, kwa sababu sisi ndio walezi wenu, na bila sisi nyinyi hamwezi kufanya kazi. Lakini na nyie pia bila kufanya kazi au nyie bila ya kuwa na sisi, kazi zitakuwa haziendi. Ninachokuombeni hapa wasanii, tuwe kitu kimoja, yaani nyie na wizara yetu tushikamane ili tuhakikishe kwamba sanaa inapanda kisiwani Zanzibar na kwingineko. Kwa hiyo bado narudia kusema jamani, tukae kitu kimoja ili tuhakikishe kwamba kazi zetu za sanaa zinakuwa pia, lakini kazi zetu za sanaa ziwe ni zenye kiwango ili ziweze kuuzika sokoni, kwa sababu kazi kama haina kiwango tutapiga kelele, wewe mwenyewe msanii utakuwa hujijui. Mimi najua kama tutapatiwa mafunzo basi tutafanya kazi zenye viwango, na kama tutashirikishwa kikamilifu tutafanya kazi zenye viwango, na kama tutapewa mashirikiano wasanii, kazi zenu zitakuwa zina kiwango. Kwa hiyo ni kwaherini kwa hayo yote ambayo yamo ndani ya wizara yetu. Tutahakikisha, siwaambii kama nyote tunaweza tukalibeba hili, lakini tunaona mfumo wa serikali yetu unavyokwenda na tunamuona jinsi gani rais wetu alivyopambana na kufichua yale mengine ambayo yamefichikana, ambayo pengine ilikuwa tayari tulikuwa tunang'ara, lakini kwanza ana kazi nzito ya kufichua ili kuhakikisha vile vianzio vyote vya fedha vinakuwa sawa. Lakini ni imani yangu kwamba tutafika mbali, tutakwenda hatua kwa hatua, lakini tuhakikishe kwamba tunafika mbali. Kwa hiyo nakuombeni sana wasanii, jisajilini, na mtakapojisajili hizi function ambazo zitafanyika tunaweza tukaingiza mule na nyie mkapata vile vifuta jasho, na hivi ndio tunapokwenda. Lakini kama hujajisajili, hii utapita, utahangaika, utanung'unika, mimi sithaminiwi. Na halafu pia unapojisajili, wizara ndio itajua kama mimi na vikundi vingapi vya sanaa. Mie kwanza nitainunua kama mie CD hii kwa shilingi 100,000, lakini pia nitainunua CD hii kwa jina la Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa shilingi 500,000. Naomba nikabidhi.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.